Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, hii ni site ya Kibugumo. Nadhani nilikuja for the first time, nilikuja na nikafanya survey na nikaeleza vitu ambavyo nitakavyokuwa na deal navyo mimi kwenye nyumba hii. Ni nyumba ambayo nilikuta imekuwa boma kwa kifupi, ishagongwa kozi tatu za juu, tofali tatu za juu, kwa hiyo imebakia kupaua na kufanya finishing. Na sasa hivi ipo chini ya mikono yangu mimi hapa Mr House Decoration. Kwa hiyo sasa hivi tumeshafanya zoezi la kugonga kenchi. Huu ubavu wa mbele nadhani tayari kote, na sasa hivi tuko kwenye ubavu wa nyuma pamoja na pembeni. Lakini pia kuna issue ya madirisha ya grill ambayo sasa hivi ndo nayapima. Baada ya hapo tutaweka na milango ile ya chuma ambayo yenye urembo. Lakini kidogo nitoe information kuhusiana na swala zima la madirisha ya grill. Ukiangalia haya madirisha mawili hapo ndio sitting room kwenyewe, na ndio maana unaona kuna kozi mbili. Lakini kwa nyumba za kisasa, wadau wangu ama mafundi wangu, hizi nyumba za kisasa zinahitaji madirisha makubwa. Zinahitaji madirisha ambayo yatakuwa na height ya kutosha, lakini pia na width ya kutosha, kwa maana ya upana na urefu uwe, kwa sababu madirisha yanapokuwa makubwa inaipa nyumba decoration, inakuwa ina muonekano mzuri. Hasa hizi dirisha za chumbani, lakini ukiangalia zina kozi takriban tatu. Sasa ukifanya dirisha la staili hii bado tunakuwa tunarudi kwenye uzamani. Kwa make sure mafundi wenzangu mnamshauri bosi aweke tofali at least kwenye vyumbani, kwanza dirisha liwe pana, yani kwa maana ya width iwe kubwa, lakini kwenye swala la height, hii height isome at least kwenye kozi ya pili nadhani kama alivyofanya kwenye huku kwenye sitting room. Sitting room naona ameweka kozi moja. Huku at least ukifanya kozi mbili sio mbaya kwa vyumbani. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya sasa hivi ni kushusha hii kozi moja. Tunabomoa hii kozi moja ili tupate height kidogo, walau hata hewa na nini. Sababu viwanja vyenye sasa hivi watu wanauziwa viwanja kidogo vinakuwa vinabana na nini. Kwa hiyo ukija kupiga fence unakuta na dirisha la aluminium. Ubaya wa dirisha la aluminium sasa ni kwa sababu tupo kwenye hiyo teknolojia, lakini hatuwezi kukwepa. Dirisha la aluminium linafunguka upande mmoja, upande mmoja inakuwa ni kama fix. Kwa hiyo hewa inayoingia ni hewa ya upande mmoja tu. Sawa, tuna ma AC, tuna mafeni, lakini hewa ya Mungu na yenyewe nayo ni muhimu sana kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo tuhakikishe dirisha ziwe dirisha kubwa za nafasi, ili walau tuweze kupata hewa nzuri utakapokuwa mtu uko ndani, aidha usiku umelala ama mchana. Na Bongo wenyewe ilivyokuwa na jua kali sasa kwa Dar es Salaam huko, ukiweka madirisha madogo maana yake kuna kitu unakinyima kwenye nyumba yako. Lakini pia huku uani bosi wangu ameomba tubadilishe kidogo mfumo, na kitu ambacho nitakachokifanya hapa, unaona kwenye hii hapa kwenye unapopaona hapa kwenye huu mlango hapa ni mlango, hii ni dining, ni open kitchen, kuna jiko alafu kuna dining. Kwa hapa ni dining ambapo mlango wake ni huu hapa, na hii ni varanda ya uani. Sasa yeye ametaka kwamba hapa apate sliding door. Kwa hiyo tunaanza na grill. Tutapima grill ambayo grill yake itakuwa ni sliding door na aluminium yake itakuwa ni aluminium door, na aluminium yake itakuwa ni sliding door. Kwa hiyo tunaanza kwenye grill ambayo tutatengeneza grill ambayo itakuwa ni grill lakini ni ya slide, ni dirisha kubwa ambayo itakuwa la sliding, na aluminium pia itakuwa ni dirisha kubwa ambayo ni la sliding. Tunachokifanya, kwa sababu mimi nimeikutia kati nyumba, na maana ningeanza nayo ningejua mapema nafanyaje hapa. Kwa hiyo hii bimu unayoiona, huu upana ni mrefu sana. Kwa hiyo nikisema nivunje kikwapa hichi hapa, hichi kiukuta hichi unachokiona, alafu pawe wazi kabisa, hii bimu itabembea, inaweza ikaning'inia, inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, nitachukua kiukuta hiki hapa, nitakiweka huku pembeni, yani ubavuni, nitakiotesha huku, alafu hiki nitakibomoa baada ya kuotesha hiki hapa. Nitakibomoa. Kwa hiyo dirisha langu mimi litaanzia usawa huu mpaka kwenye mwisho wa huu mlango. Kwa hapa katikati kutakuwa kuna sliding door kubwa tu. Naweka hichi pembeni huku ili iweze kuleta support ya kushikilia hii bimu ambayo unaiona, kwa sababu hii bimu hapa ni parefu, huwezi kuacha plane, yani ukitoe hiki alafu kunako kuwe plane itakuwa haiwezekani, inaweza ikashuka hiyo kwa sababu imebeba mzigo kule ndani. Unaona tofali hizo zote zimebebwa na hii bimu. Kwa at least nisogeze mpaka hapa pembeni huku ubavuni, alafu hapa katikati niweze kupata mlango wa sliding. Nadhani mpaka hapo utakuwa hiyo issue ambayo bosi wangu ameisemea nitakuwa nimemalizana nayo. Vitu kama hivyo, lakini huku kote nitashusha. Hapa ni dirisha la jikoni. Kwa hiyo hili kimsingi kabisa liko sawa. Natakiwa liwe na kozi nne. Kwa hiyo hili nitaliacha hivi hivi, sito dili nayo na chochote kwa sababu ni dirisha la jikoni. Na huu ni mlango wake wa jikoni. Kwa hapa kutakuwa kuna milango miwili. Kuna sliding door ile pale, Alafu hapa kutakuwa kuna mlango wa open door. Alafu hii hapa hii ukiingia hapa ni store. Baadaye nikishamaliza kupaua nitaingia ndani ili muweze kuona, kwa sababu hii nyumba mimi mwenyewe siifahamu vizuri kwa sababu sijajenga mimi. Kwa hiyo baadaye nitaingia ndani nikuonyeshe mifumo na mikato ya nyumba hii ili wadau na nyinyi kama mtaipenda hii ramani muweze na nyinyi kujenga kwenye majumba yenu. Lakini ramani sijaingia ndani kuikagua, lakini ni ramani fulani iko poa sana kwa nilivyoiona. Makosa ni madogo madogo ya kiufundi, lakini pia ni ya kuto kumshauri tu tajiri kwamba bwana hapa tushushe hivi, dirisha liwe hivi na nini. Mimi napenda sana nyumba ambazo zenye madirisha makubwa sana. Hizo ndio nyumba ambazo mimi napenda sana kuzijenga. Kwa mpaka hapo sisi tunaweza kusema leo ama kesho huenda tuka clear zoezi zima la kench. Baada ya hapo tutapima bati zetu, na bati tutakazoweka hapa ni bati za kigae. Bati ambazo ni za grey lakini ni kigae. Na ukitizama hapa kigae nakiona viwili, naona nyumba ile pale, naona na nyumba ile pale. Lakini pia niwape nyongeza ya eneo hili. Hapa ni Kibugumo. Nadhani nina maeneo bado yapo ya kutosha sana. Miongoni mwa Kigamboni ambazo hazina changamoto kwenye swala zima la ujenzi ni Kigamboni ya Kibugumo. Upande huu unaona uko vizuri, hauna maji. Umeona bwana, kiwanja vyake viko tambarare, yani ujenzi wake huku unateleza tu. Nadhani unaona. Mimi sio sidili na viwanja jamani, sio dalali wa viwanja, na waga natoa hizi kwa sababu kuna ndugu zetu wengine wapo nje ya nchi wanatamani waone maeneo mbalimbali, waweze kujua sehemu gani ambapo anaweza akapata nyumba nzuri ya kuishi. Kwa hiyo natoaga hivi vitu na nafanyaga content kama hizi baada ya kumaliza swala langu linalonihusu, kama vile huwa nafanyaga kama hivi ili mtu hata kama ana ndoto zake za kumiliki eneo aseme bwana nitafutie eneo Kibugumo au nitafutie eneo sehemu fulani, kwa watu ambao wanahusika na uuzaji wa maeneo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho natoa cha niongeza tu kwa wadau wangu. Bwana, naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ndio hizo hapo, unaweza ukanicheki WhatsApp, unaweza ukapiga simu ya kawaida itapokelewa ofisini. Lakini pia ni kuombe mdau wangu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.